Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena kumekucha salama salimini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja kupeana taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize, tuko hapa na Konde Boy. Konde Boy siku ya jana kwenye page yake ya Instagram Insta story aliweza kuposti video moja hivi. Aliposti video ikionyesha kuna nguo fulani hivi kama mfanano wa nguo ya ndani ya mwanamke, halafu hiyo nguo ilikuwa na maneno fulani ilikuwa imeandikwa. Sasa Harmonize bana, yeye akasema kwamba pia anahitaji mwanamke ambaye atakuwa anamwandikia maneno kama haya ambayo alikuwa ameandikwa kwenye hii nguo ya ndani ya mwanamke, na anahitaji mwanamke ambaye atakuwa anaonyesha mahaba kama haya ili aweze na kuwa naye na aweze kufurahia mapenzi. Basi anahitaji mwanamke wake au anamfanyia vitu kama hivi ambavyo vilikuwa vimeandikwa kwenye hii nguo ya ndani. Kwa hiyo naamini kabisa mwanamke yote ambaye anatamani kuwa na Jeshi, mwanamke yote ambaye anatamani kuwa na Harmonize atakuwa amepata somo kutoka kwa Harmonize mwenyewe kwamba okay, Harmonize kumbe anapenda vitu kama hivi. Kumbe Jeshi anapenda mambo kama haya. Huenda Kajala alikuwa mfanyii mambo kama haya, ndio maana imefikia hatua sasa ikabidi amwache. Mwanamke unaambiwa inabidi uwe unabadilika, uwe unajiupdate mwenyewe kwamba jana nilikuwa hivi, basi nitakuwa nimchanganye mwanaume wangu kwa namna hii. Mwanamke inabidi ubadilike kulingana na mazingira. Sasa hii nguo ambayo Harmonize iliweza kuiposti ilikuwa imeandikwa maneno yanasema kwamba yote ni ya kwako Muhammad, yote ni yako Muhammad. Manake mwanamke unapochujua tu nguo zako, umeshusha nguo zako za zimebaki nguo za ndani, alafu mwanaume wako anakutana na maneno kama haya, yote ni yako Muhammad. Sasa yeye Harmonize akasema kwamba anatamani kupata mpenzi, anatamani kupata mpenzi ambaye yeye atakuwa akivua tu nguo zake zikabaki nguo za ndani, atakutana na maneno kama haya, yote ni yako Rajabu. Harmonize akacheka sana sana, atampata wapi jamani mwanamke huyo? Anatamani kupata mwanamke ambaye akivua tu nguo zake atakutana na maneno kama hayo kwamba yote ni yako Rajabu. Sasa watu wakamwambia kwamba nenda Tanga, Tanga wapo wengi sana, ni kawaida yetu sisi watu wa Tanga, lazima mwanaume wako umwandalie mazingira ya kumchanganya zaidi kila siku na ubadilike badilike. Kwa hiyo Konde Boy nadhani pia atakuwa ameshapata huo ujumbe kwamba Tanga wapo wengi wa hivi, yani masuala kutoka kwamba mume wangu leo niguse hapa, mume wangu nataka leo unitekenye masikio, mume wangu na yani kila siku nakuta mwanamke kakubadilikia badilika, kuonyesha vitu tofauti ambavyo vitakufanya wewe mwenyewe upagawe na penzi lake, utamani kusema kwamba yes, hakika hapa nimepata mwanamke, sidhani kama nitachomoka. Kwamba Tanga ndo watu kama hao wamejaa kweli. Kwa hiyo Harmonize, kama unaweza kwenda Tanga basi nenda, kwa sababu kuna unaambiwa ndo wapo wa kutosha kweli kweli, wenye aina hiyo. Huyu anasema kwamba mbona huku kwetu wapo wengi sana Harmonize, sema tu ndo hivyo, nyie mnapenda kuchukua mastaa, sisi ambao sio mastaa mnatuchukulia poa, lakini tunajua mahaba kuliko hata hao mastaa wenu. Wasema kwamba Jeshi, mimi naweza kufanya hivyo tena na zaidi ya hicho, kama unataka basi njoo kwangu, utaenjoy, naamini hautakuja kujutia hata siku moja kuwa na mimi. Kwambia Jeshi, kwani cha ajabu gani kuna uajabu gani hapo unauona hapo kwenye hiyo nguo? Wasema da, Harmonize bana anapenda mambo haya. Wasema kwamba no mara wa da, ila we mwamba ni mchokozi kweli kweli. Wasema kilichobaki ni kuzagamua tu, ila angalizo kuchukua wanawake za watu sio vizuri. Utakuja kurogwa na utabaki kulaumu Watanzania na utaanza kuomba wakusaidie, na sisi tutakuwa busy wakati huo, kwa sababu ni zagamua umeifanya peke yako, na sisi tutakuwa busy kama vile hatujui chochote ambacho kimetokea. So take care brother, usitembee na wake za watu unless yatakuja kukuta mambo, utakuja kujutia baadaye kwa nini ulifanya hivyo. So kuwa makini sana na wake za watu. Wakimuonya Harmonize awe makini sana na wake za watu, kwa sababu anakuelekea si kuzuri, anakuelekea sio sehemu sahihi kutembea na wake za watu. Wanamwambia awe makini sana unless otherwise yatamkuta mambo. Wasema kwamba Huyu Mr Drama anajifanya anafurahia, kumbe rohoni kaugulia vidonda. Asema naomba mtu akampime huyu kijana, akili lazima atakuwa kuna kitu kinamchanganya kwa sasa hivi, akili yake haiko sawa.
Wasema kwamba hichi kijamaa kilimbukeni sana cha mapenzi, hasa ukiajulia ukubwani yatakusumbua sana, kila demu unataka awe wa kwako. Wasema Mandonga anashinda kila siku, anazidi kuwa star. Nimefanya comedy apata karne sasa. Okay. Wasema huna akili, hauna akili wewe, tafuta wasema kwamba jamani, kwani hapo ndio anasemaje jamani? Mimi sijaelewa hata alichokiandika. Wasema huyo kaka akili yake hamna kabisa, anapenda sana kuongelewa kila siku. Wasema kwamba anacheka kama ni mazuri. Endelee tu, Rajabu atakuja kutu na kitu. Jifanye yeye ndo anajua mapenzi, yatamkuta mambo. Krandage anakiwasha ni hatari. Wasema unataka umpe wewe au? Wasema anacheka kama ni mazuri, lakini Harmonize ana mambo ya kijinga kweli kweli. Wasema kwamba anaonekana anapenda kunyanduana huyu baba, ni hatari, inaonekana anapenda kunyanduana kweli kweli. Okay. Wasema Konde's Magic. Wasema kwa hiyo hadi maana yake ni nini? Wasema kwamba unajua kupromote huyu jamaa anajua sana. Wasema Konde Music worldwide for everybody. Wasema kwamba nyimbo zimebuma siku zote, 2 milioni hazijafikisha mbili, analazimisha kutrend maskini, anafanya kila kitu trend, lakini ndo hivyo, kila kitu kwake kimemgomea. Wasema huyu baba anamchukia nyie, yani amenipokonya tonge mdomoni. Jita Haji Manara wa Yanga. Lakini ni account fake, kwamba huyu baba anamchukia, amenipokonya tonge mdomoni. Anamchukia sana Harmonize kwa sababu kanipokonya tonge mdomoni. Wasema kwamba jamani, kwani shida ni nini? Kwani shida ni nini? Mapenzi yanamsumbua huyu mzee baba, inaonekana anateseka sana. Inaonekana anateseka kweli kweli. Haya, acha tuone, maisha yanaenda kasi kweli kweli. Mambo yamekuwa haya tena. Kwa hiyo sasa hivi Haji Manara ana kazi kweli kweli. Wanasema kwamba Haji Manara anakutafuta mzee baba, na wewe unatuletea stori zingine. Haji Manara amesema akikukamata ama zake ama zako, yaani liwalo na liwe, yuko razi kukutoa roho kwa sababu umegusa sehemu ambayo alikuwa anaitegemea sana kwa maisha yake. Umemchukulia mwanamke wake ambaye ni kipenzi chake, alafu wewe unakutuletea stori zingine, atakuumiza na yupo tayari kwenda kwa mganga kwa ajili yako. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha tuna taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema kwa subscribe, itatokea alama kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane kwa taarifa nyingi zaidi tena.